بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa ya risala الرقية الشرعية لفضيلة الشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله، tulimalizia katika kikao kilichopita kwa kuyataja maneno ya Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah akiwa azungumzia ponyo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala al-Quran. Baada ya kutaja maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullah, الشيخ المزروعي حفظه الله akasema فالقرآن علاج للأمراض العضوية. مثاله أن الغالب في هذه الأمراض سببها الشيطان. Quran ni dawa ya maradhi ya viungo vya mwanadamu. Mfano wasema mara nyingi haya maradhi yanayowapata watu sababu yake ni shetani. لأنه له تحكم في جريان الدم، kwa sababu shetani ana tahakkum, bimaana katika kutembea au mapito ya damu ya mwanadamu, shetani waweza kupita na njia zile. Kwa hivyo kuna uwezekano yule shetani ikiwa yopita katika sehemu zile kucontrol na kuipeleka ile damu kwa sababu yuko pale. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akilizungumzia hilo asema inna shaytana yajri min ibni adam majra ad-dami, hakika shetani apita katika mwili wa mwanadamu katika mapito ya damu, bimaana zile sehemu ambazo damu hupita na yeye pia hupita. Na huenda sheitan akamwingia mtu akaingia katika ile sehemu ambayo yapeleka mwili wake katika ubongo, na ndio maana ukamwona mtu akiwa ana mas ya sheitan aweza kuzungumza kwa mfano lugha ambayo yeye mwenyewe haijui, maisha yake hajawahi kuizungumza lugha ile. Bimaana akiwa katika hali yake ya kawaida akiambiwa zungumza hiyo lugha haijui. Kuna bwana mmoja namjua mimi alifanywa sihir, akawa katika hali ya yule shetani kuzungumza, azungumza Kiarabu vizuri kabisa kwa lahja ya Kimasri, yaani utafikiri ni Masri, na mwenyewe hajui chochote katika Kiarabu. Akirudi sawa sawa mzungumzishe Kiarabu hakuelewi neno moja analozungumza kabisa, sababu anatahakam pale na kuupeleka ule mwili wakati ule nani? Ni shetani. Allah amempa uwezo huo. Qala famin dhalika, miongoni mwa maradhi haya ambayo huenda yakampata mwanadamu kutokamana na shetani, alghadhabu, wa huwa asasun liamradhin kathira. Ghadhabu, hasira, na hasira ni sababu ya maradhi mengi sana. Subhanallah, yani hapa wafahamu hikma kubwa ya Mtume sallama kumuhusia yule bwana alipokuja, ausini qala la taghdab, faraddada miraran qala la taghdab.
Bali Mtume sallam katika kubainisha mwenye nguvu akasema laysa shadidu bisur'ati innama shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Sababu ghadhabu sasa hivi imesababisha watu wengi kupatwa na maradhi mengi. Sikiliza haya maradhi yatakayotajwa hapa, utaona kuwa na maradhi yote haya yatakayotajwa hapa asili yake yatokamana na ghadhabu. Kasukari, maradhi ya kisukari. Sikia furani yule ansukari, mara nyingi ukichunguza utakuta kuwa yaletwa na zile dhiki anazokuwa nazo mtu na hasira anazokuwa nazo. Bali mimi namjua mtu ambaye alipandwa na hasira akitulia na sukari. Sahibi yangu mmoja namjua vizuri sana, ilitokea jambo kazini likamtia hasira, na ndiyo siku hiyo akapatwa na sukari. Pengine mtu atasema la, lakini hivi na vile. Kweli yawezekana kwa sababu nyingine, kama watu kula vyakula vya ovyo ovyo, kutofanya mazoezi na nini, pia husababisha. Lakini miongoni mwa sababu zinazoleta maradhi ya sukari, hata madaktari watakueleza hii yaweza kuwa sababu. Tukawa na hasira mpaka ikamletea maradhi haya. Qala wal qurhati, al qurhati al ma'diyya, ulcers, ama mazifahamu nikisema ulcers, vidonda vya tumbo. Wal qulun al asabi, na haya maradhi wayaita kwa abbreviation ya ABS Kiingereza, ABS, Irritable Bowel Syndrome, yaitwa hivyo maradhi. Haya maradhi yakikushika ni kuwa hali yako ya kukidhi haja haieleweki eleweki. Yani bimaana waweza kuwa na imsak, kuwa choo hakiendi, constipation, ama waweza kuwa na ishal, ukawa waendesha sasa, yani yaweza kuja hivi, yaweza kuja hivi, au yaweza kuchanganya, mara yaje hivi mara yaje hivi, haieleweki, yani ile hali yako ya nini ya tumbo, na ukaa miaka ya maradhi, waliyadhu billah. Ni kama mfano wa ile koloni yako, intestine yako yafinyika hivi na nini, basi ya watabu katika hali yako kukidhi haja. Haya ni maradhi. Wasudaa, kuumwa na kichwa, headache. Waljalta, wengine waita stroke, lakini aina yake ni thrombosis waita Kiingereza, aina ya stroke, yani kupigwa na baridi, wasema patwa na baridi, Kiswahili waita baridi, Kiswahili hii yaitwa baridi. Wasaktati dimaghiyya, na hii ndio ile stroke sasa, bimaana katika ubongo ule huenda ikawa ni sababu ya kufanya ule mwili wa mwanadamu kawa hauwezi kufanya kazi. Nasikia mtu amepigwa na stroke, macho tu ndio yafanya kazi, mwili mzima haufanyi chochote. Na hivyo ikawa ule ubongo hauwezi kutuma, yani zile, kuna namna Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu, ule ubongo ukitaka kuinua mkono ndo kuna coordination baina ya ubongo na viungo vyako. Sasa ile hakuna, ukamwona mtu yuko juu ya kitanda, haja yake nini, azakumullah, pale pale juu ya kitanda, ni stroke. Qala washalal almufaji, paralysis, mtu kuparalyze. Hii pia Kiswahili waita nini? Kupooza mtu ghafla hivi amepooza. Wadhabhati as-sadriyya, heart attack, huja upatana na maradhi ya moyo ile heart attack. Wa amradhi alqalbi, na maradhi mengine mbalimbali ya moyo, wa ghairiha, na mengineo. Haya mara nyingi husababishwa na nini? Na hasira. Walghadhabu min ash-shaytan, na ghadhabu yatokamana na shaytan.
Hatta qala ta'ala wadhkur 'abdana Ayyuba, namkumbuke mja wetu Ayub. Idh nada rabbahu, alipomwita Mola wake akasema, anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab, kwa hakika shetani amenifikishia mimi udhia na adhabu. Maradhi yatokamana na yule shetani yaliyompata Ayub alayhi salam. Qala wakadhalika maradu adam intidham ad-dawrati al-hayd, kuna maradhi huwapata wanawake ikawa ada yake ya mwezi haikupangika, haieleweki. Wanazifu shadid, na kutokwa na damu nyingi, kupatwa na istihadha. Sababuhu shaitan, sababu yake ni shaitan. Lidhalika qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lihamnata binti Jahsh radhiyallahu anha عندما سألته وقالت كنت أستحاض حيضة شديدة. هو صحابية حمنة بنت جحش رضي الله عنها alimuuliza Mtume sallam akamwambia, asema mimi nilikuwa napata istihadha, yani yatoka damu nyingi sana nyingi sana. Faqala Mtume sallam akamwambia, inma hiya rakdatun ay darbatun min rakadati shaitan. Na rakdha ni kupiga kwa kutumia nini? Mguu, ni kupigwa teke. Ni kama shaitan amempiga teke katika ile sehemu akamkata mshipa, ikawa ile damu fa nini yatoka. Na hii kama ilivyo katika dhahiri yake, kwa shaitani wafanye hivi haswa, ampiga mtu mpaka ikawa ile damu haisimami ya yule mwanamke. Na hili laweza kutokea katika kiungo chochote cha mwanadamu. Na muhimu sana mtu kutahassan na adhkar. Ni watu wafanye mchezo na adhkar sabah wal masaa, mtu aona ni kitu kidogo. Kuna baadhi ya wanafunzi hapa husahau so nasahau. Sasa ikiwa wewe mwanafunzi utasahau adhkar sabah, adhkar sabah wal masaa kwa wewe atakayewe kama chakula, mbona usahau kula? Ukaketi hivi kisha wenzako wakala mpaka wakamaliza, nasahau, kumbe sasa hii ni wakati wa ghada, sikujua. Kula utakwenda mbio utakula. Basi mimbabi aula uwe utakuwa wakati wowote akili yako ya kukumbusha suala la adhkar, uwe utajilinda baada ya kusikia kuwa sheitan, maradhi mengi yanayompata mtu yatokamana huu sheitan. Basi fanya bidii, tahassan, jilinde na adhkar na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, haswa haswa adhkar as-sabah wal masa, usiziwache, shikamana nazo. Wakadhalika maradhu shalal, maradhi ya kupooza kadhalika. Faljinnu yumsiku al-a'dha'a al-musabata fayuqifu harakataha, Shaitan aweza kushika vile viungo ambavyo vimepatwa na yale maradhi ya kupooza, akazuia vile viungo vikawa haviwezi kufanya haraka. Shaitan aweza kufanya hivyo. Na kuna watu hufanyiwa sihr ikawa hawezi kutembea, mzima lakini hawezi kutembea. Na tuliwahi kutaja tulipokuwa tuzungumzia zile yani al-ad'iya ad-du'a al-mustajaba ya Sheikh Abdul Razzaq, akataja pale ndani tukio la yule kijana ambaye alikuwa juu ya kitanda muda mrefu, akamshauri baba yake asome zile asbab alizozitaja Ibn Qayyim rahimahullah za kukubaliwa dua maarufu, nafikiri niliwahi kuwatajia hapa. Na yule kijana alivyokuwa yuomba zile adhiya, Allah subhanahu wa ta'ala akampa shifa, akampa shifa. Kwa wakati mwingine yatokamana na shetani. فإذا قرئ عليه القرآن غادر الجسم وشفي المريض بإذن الله تعالى. Akisomewa Qur'an yule shetani yuondoka katika ule mwili na yuwapona yule mgonjwa biidhnillahi ta'ala, yuwapona rudi mzima, ukamwona mtu yuko sawa. Kama vile kadhalika miongoni mwa dawa ni hijama.
Katika masala kama haya, sababu hijama hutoa damu mbovu ambao ndio sehemu mara nyingi shetani hukaa katika kiwiliwili cha mwanadamu. Sasa ile damu mbovu inapotolewa hana mahali pa kukaa, huondoka. Ukamwona mtu yuwapona biidhnillahi taala kutokamana na yale maradhi aliyokuwa nayo, ikiwa ni kiungo chake kilikuwa kimepooza chaanza kuwa na haraka. Qala wa hakadha al-amrad an-nafsiyya. Sasa haya maradhi ya nafsi ni yale maradhi ambayo watu wanasibisha na saikolojia, yani si kuwa eti akili, amuita maradhi ya akili yani. Naam, wahitaji wazimu, brain torture, sijui kama ni hiyo. Asema kamfisami ash-shakhsiyya, kamfisami ash-shakhsiyya, infisami ash-shakhsiyya, jina lake la kizungu gumu kidogo hizi, waita schizophrenia, kiangalia Kiingereza yake itwa hivyo. Almuhim, maana yake haya maradhi ni ile mtu kitu cha sawa akiona si cha sawa, mara zungumza peke yake, mara zungumza hivi kama wasiwasi nini, azungumza maneno hayaeleweki, kuna mtu azungumza nini. Saa nyingine hii yaweza kutokamana nani? Na shetani. Walwaswasa, na maradhi ya wasiwasi. Kuna watu wana maradhi ya wasiwasi, na watu wako tofauti tofauti katika maradhi ya wasiwasi. Kuna watu wengine wana wasiwasi katika kula. Akipewa chakula atauliza maswali mingi, hii alafu ina nini hii, aina hii, hii sitomo na tumbo kila hii, alafu ina basi wasiwasi. Na wakati mwingine ana wasiwasi labda aliwahi kweli kula chakula fulani kikamdhuru, pengine akikupikwa vizuri kikamdhuru, ikawa ndiyo imemuingia katika nafsi yake kuwa mimi ni kila chakula fulani kitanidhuru, au ni kila nyama ya mnyama fulani itanidhuru. Wengine kama kwa mfano sema mimi kila nyama ya bata mimi nitafanyika hivi, na akapikiwa bata asiambiwe mbata nkuku, ingawa hii makosa, lakini kwa mfano asiambiwe, akala na asimdhuru chochote, akala vizuri kabisa. Ingawa ikiwa wajua mtu hapendi nyama fulani, si sawa, si sawa kumwambia kwa we kula nini, we kula tu. Mwambie huyu ni nyama fulani, kama hali awache. Usije ukamuudhi mtu baada ya kuwa chakula ndio umwambia basi wajua nkula nini bwana, nini kunguru. Ah, kunguru haliwi bwana. Cheka, kuna jamaa lilishwa kunguru huku kwetu Majengo, Allah yarhamu. Lakini kuna kijana wenzake akienda kupiga njiwa yeye haendi. Zamani watoto piga njiwa kule, wakiangusha wakichinja hawajakula, yeye angoja tu. Jamaa wakasema leo atatutambua leo, walikosa njiwa pata kunguru, piga kunguru chini, wakamfutua vizuri kunguru na njiwa kama sawa tu, tena wakampikia na kila kitu. Akaja, vipi leo? Ambe leo iko tena mzima huyo. Kala we kala we kala mpaka akamaliza. Watu wana adabu bwana. Akimaliza ambio hawajui nkula nini, nkula kunguru leo. Jamaa ajitapisha, nani hao ndio mlete? Na machezo haya si mazuri, kumlisha mtu kitu cha haramu si sawa kabisa. Lakini jamaa hulishana vitu ambavyo mtu hataki, hata kama ni ya halali. Kama mtu hali mwambie hii ni kitu fulani, ngoja chunga. Mtume sallam alipowekwa yule kenge yule, aliambiwa ya Rasulullah, hiyo ni nyama nani? Ya kenge. Dhab. Faamsaka an-nabi sallam, Mtume sallam akajizuia, hakula. Khalid bin Walid, haramun huwa ya Rasul? Qala la, si haramu, lakini nafsi yangu sipendi tu, nachefukwa na roho nikila nyama hii. Wakala kina Khalid bin Walid radhiyallahu anhu na wengine, Mtume salama hakula. Hebu fikiria kama hakuambiwa, si angekula, kwa sababu hajui nyama. Mpaka alipoambiwa nyama nani ndio akarudi nyuma akawacha. Na hii ni katika adilla kuwa Mtume sallam hajui nini? Hajui ghaib. Hajui ghaib, hata ile nyama pia kujua kama ni ya kenge, mpaka alipoambiwa Mtume sallam. طيب قال والاكتئاب. اكتئاب ni depression maarufi, ni maradhi sasa hivi yameenea sana depression. Kila unayemwona mtu ana depression yule. Kwa nini?
Ukiangalia vizuri, kwa sababu watu wako mbali na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wameipigia makamama dunia, na dunia haiwezi kwenda unavyotaka wewe. Wallahi hii dunia kitu cha ajabu sana. Hii dunia ukiiwacha itakufuata. Jaathu dunya wa hiya raghima, itakuja chini ya miguu yako. Lakini ukiifuata, kila unachokifuata kiingiani, kila unachokifuata kiingiani. Wamkuta mtu anketi ashika matama tu mpaka ataka kuzama kwenye mkono yake. Kuna nini? Peke yake kikaa, lakini unajua, una nini baba? Mwisho akienda akipewa, huyu ana depression. Maradhi ambayo watu wengi sana leo wanayo, wengi sana. Wengi katika watu wana maradhi kama haya, kwa sababu ya kuipenda sana dunia na kuacha utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona haya maradhi watu wa nyuma huko walikuwa hata hawayajui, hata habari hawana. Sasa hivi yamezidi kwa sababu watu wapenda sana dunia. Wallahu almusta'an. Qala falqur'anu shifaa'un linnas lijami'i al-amrad bianwa'iha. Qur'ani ni shifa, ni ponyo kwa watu kwa ajili ya maradhi yote kwa aina yake mbalimbali. Walidhalika لما دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على عائشة وامرأة تعالجها, siku moja Mtume sana aliingia kwake kwa Aisha radhiallahu anha, na kuna mwanamke alikuwa akimtibu Aisha, alikuwa ni mgonjwa. Faqala alijiha bikitabillah, bimaana mfanyie dawa kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumsomea kitabu cha Allah. وقد تمت معالجة كثير من الأمراض بالقرآن. Maradhi mengi biidhnillahi ta'ala watu wamepona kwa kusomewa kitabu cha Allah al-Qur'an. Sasa ikiwa leo wengi katika watu wameigura kabisa Qur'an wakaiwacha, hata mtu kuisoma Qur'an hapati muda wa kuisoma, hata safha moja asome, aongojea Ramadhani mpaka Ramadhani. Lakini huyo huyo kila siku ana dawa ya presha moja ya miza, ana dawa ya sukari moja ya miza, sio ana dawa gani moja ya miza, ambapo awacha kile ambacho ni shifaa kwake yeye. Pamoja na kuwa tuseme hivi uache dawa, dawa zako tumia, lakini kumbuka kuna na dawa nyingine umeigura ambayo ni bora kuliko hizo unazotumia, ambayo ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. قال راجع تجارب ابن تيمية وابن القيم في زاد المعاد كتاب الطب. Rejelea hapo utaona tajarub alizokuwa nazo Sheikh al-Islam na Ibn Qayyim. Nilipatwa na maradhi haya nikasoma Qur'an nikapona. Nilipatwa na maradhi haya nikaweka mkono wangu katika yale maradhi nikapona. Soma ile Qur'an, yale maradhi yakaniondokea. Lakini hii yataka iman na yaqeen katika moyo na kutokata tamaa. Sio waweka tu wasoma Ayatul Kursi ukimaliza, mbona bado nasikia kama naumia vile vile. Wewe sasa wajaribu wewe. Wewe soma, soma, soma tena, soma tena, rejelea, soma, kuwa na yaqeen kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuondolea hayo maradhi, na biidhnillahi ta'ala atakuondokea biidhnillah, kama tulivyotaja maneno ya Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, ikiwa jabali lau kama lingeliteremshwa Qur'an lingepasuka pasuka, itakuja wewe maumivu yako ya magoti na umwa na goti, goti tu, somea Qur'an biidhnillah ta'ala, Allah atakupa shifa. Tambihi muhimu baada ya kuyazungumza hayo yote, yasema la yufhamu mimma sabaqa tarku al-asbab ad-dawaiyya kadhahabi ila al-mustashfayat lil'ilaj. Hapo nilikuwa mushfayati, mustashfayat. Isifahamike katika haya tuliyotangulia kuyataja kuacha sababu za dawa zile, kama kwenda mtu hospitali. Mtu asije akaelewa tusema kuwa Qur'an ni dawa maana yake usiende hospitali, la. Walakin al-asasa fi ilaji ay maradhin huwa al-Qur'an al-Karim, lakini msingi wa ponyo ya kila maradhi ni hii Qur'an, ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. ويضم إليه السبب الدوائي, naongeza juu yake sababu ya dawa. Bimaana kwa mfano wewe umepatwa na maradhi fulani ambayo yana dawa yake, ile tembe, nenda kachukue zile tembe kula, Lakini pia mwanzo utangulize kuisoma Qur'an ili iwe ni shifa kwako wewe. Walidhalika qala Rasulullah sallam likulli da'in dawa, kila maradhi yana dawa. Fa idha asaba ad-dawa'u ad-da, ile dawa ikiyapata yale maradhi vizuri ikawa yalingana. Kwa mfano una malaria ukapewa dawa ya kuumwa na tumbo, itakuwa sawa dawa yake. Kwa hiyo wewe za kunwa dawa nyingi, lakini yale maradhi yako vile vile, kwa sababu ile dawa haijapatana nini na yale maradhi ulionayo. Sijui mfahamu hapa. Ndio hivyo Mtume sana anasema yale madawa yakiipata yale maradhi kisawasawa, bari biidhnillahi azza wa jalla, yule mtu atapona biidhnillahi azza wa jalla, kwa uwezo Allah atapona. وقال أيضا إن كان في شيء من أدويتكم خير, ikiwa katika chochote miongoni mwa dawa zenu kuna kheri, fa fi shartati mihjam, ambayo ni hijama, ile hijama kwenda kuchanjwa ukatolewa ile damu chafu. Na hii ina ujuzi wake, usiende ukaangalia video kwenye YouTube za hijama kisha ukasema wewe pia wafanya hijama, utakuja kufanya watu wapinde migongo wewe. Kuna mmoja alikuwa afanya kazi kwenye kliniki ya hijama, basi ghafu tena jeuri jeuri kweli jamaa, nafikiri mshamuona yazunguka misikitini, mimi tabibu wa hijama ni mrongo huyo. Kamfanyia jamaa mmoja hijama, maungo yakapinda akabaki hivi, mzee atembea kama ankwa plastiki hivi, ikabidi apeleke kwa daktari. Wallahi alazim, si waambii mzaha, ikabidi apeleke kwa daktari wa kikweli wa hijama, amfanyie tena hijama, ndo mzee akarudi sawa sawa. Bahati yake alhamdulillah, na daktari wako. Na azunguka basi, azunguka misikitini, azunguka Kenya, maliza Kenya ilivyojulikana, kaenda Tanzania. Ukienda katika hospitali za hijama utaona imebandikwa picha yake, huyu ni muongo, ahusiana na mambo ya hijama na nini, picha yake aswa imebandikwa hivi. Huyu jamaa mmoja hivi ukimwona hivi ajifanya mjuaji na hana ajualo kama. Sasa alivyoona huko washajulikana, wale mahasidi wale wanaona wivu wale, aharibu watu, aenda mpaka kwa wanawake afanyia hijama kabisa, hana haya. Kaenda Tanzania pia, Tanzania wazunguka maskini watu wakiwa hawajui, wana raha, nitapata dawa hapa, si hijama, shambua hijama ni dawa. Basi wenye kuijulia, si kila mtu, usijiendee ukaona rahisi basi wewe nenda tu. Ina wenyewe waliosomea wajulia, nenda kwa wale waliosomea, usijipeleke kokote. Na wako watu wana vibali vyao, alhamdulillah, wafanye. Watu kadhaa huko hata hapo Mombasa wako, alhamdulillah. Nenda, si lazima uwe mgonjwa. Hijama watoa ile damu chafu katika mwili wako, hata kwa mwaka kufanya mara moja mbili si mbaya, kitu kizuri. Na kuna watu udanganyana, wajua ile hijama ubaya yake ukifanya mara moja lazima ufanye kila siku ile. Hebu acheni mambo hayo bwana, kudanganyana danganyana kweli kweli. Kuna watu waongo kweli kweli, yani mpaka wakafanya watu waona kama ni kitu kingine cha ajabu sana mtu kufanya hijama. Kitu cha kawaida tu, kama vile uenda kukandwa kwa mfano, basi ndio hivyo, watoa ile damu chafu. Na wewe kila ukikaa lazima katika mwili wako ile damu chafu itafanya zile dead red blood cells za kusanyika mahali karibu na ngozi, kila mwanadamu ila mpata. Usipozitoa baadaye zaja kusababisha nini? Maradhi. Sasa ndio ona mtu mbona mgongo wa nyuma hauondoki, maumivu hayaondoki, kumbe ni uchafu. Sasa akienda akitoa ule uchafu, ile damu sasa yaanza kutembea vizuri katika mwili wake, yuarudi katika hali yake ya kawaida. Hii amehusia Mtume sallam, na Mtume sallam katika hadithi al-Isra al-Mi'raj akataja kuwa amehusiwa na malaika. Hakuona kikundi katika kikundi tulisoma cha malaika isipokuwa amehusia wausie umma wako juu ya nini? Ya hijama. Wafanya hijama, lakini kwa wale ambao ni kazi yao. Usiende ukapindishwa maungo ama mkono. Unataka kula mkono wako uko hivi tu kama kigongo, kila ukileta uji nini unkatoa mshipa. Kuna ingine Akatamuliwa mtu kama tomato, kachanja kweli kweli, ingia paka ndani ya mishipa, ukamuumiza mtu bure bwana. Kwa hivyo chunga hiyo pia. Au sharbati asal, pia katika dawa asali ni dawa nzuri sana. Na hii pia mpaka upate asali swafi. Na sasa hivi pia kuna matapeli wengi katika upande wa asali. Sasa mpaka upate mtu wamjua ambaye mwenyewe ndio yuwafanya ukulima wa asali kwa mfano, uipate iwe ni asali ya kikweli. Sijui utengeza vipi jamaa asali na ndizi jamaa. Ha, huku kwetu huku sijui ukoroga vipi ndizi hivi leo kile wafikiri asali. Alafu waua nyuki kweli kweli maskini. Nyuki huuawa kajazwa kwenye lile ndoo ili uamini kuwa ni asali. Subhanallah. Kuna mmoja tu madhihaka sema jamaa auza asali, asema mimi nauza pure honey. Amwambia leta ushahidi, anchora sura yake amedungwa dungwa na nyuki, amefura uso wote. Yule jamaa ambaye anipe chupa mbili. Inaonekana ni kweli. Asali wenye kuijua akishika tu hivi atajua hii ni asali. Akionja hivi ajue hii ni asali. Na pia hilo chunga, kwa sababu ikiwa asali si safi inaweza kusababishia maradhi badala ya kusaidia. Kwa masukari akaja akakuumiza badala ya kutengeza. Kwa usije ukasingizia lakini Mtume sana anasema asali dawa. Basi asali ikiwa ni asali basi biidhnillah itakuwa ni dawa. Faida hii faida tutakuja kuisoma insha Allah taala. Naona wakati umesonga sana. Faida insha Allah tutakuja kuisoma katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.